Tutaanza na setting. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue, ukiona hivi bonyezeo viwili hivi ni una restart controller yako. Kwa hapa ume restart controller, ndio maana unakuta 0 0. Kwa hiyo itarudi itakaa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo umeseti 0 0. Kwa hiyo ili urudi sasa useti vizuri, sasa utabonya seti, si ndio? Hasa namna ya kuseti joto hapa na hapa. Hii controller kidogo iko tofauti. Utakandamiza seti, itakuja TT 37.8, si ndio? Alafu utaseti sasa, kama unapandisha au unashusha, ni wewe tu utavotaka. Sawa, si tuweke tuseme ni 37.8. Kisha utabonya enter, ambao ukibonya enter huku inakuja HH 60, ambao ndio unyevu unatakiwa uwe. Kwa hiyo hapo unaweza ukabadilisha, ukashusha, ukapandisha, lakini sisi tunataka iwe 60. Kwa hiyo baada hapo ukimaliza utakandamiza enter, itakuwa imeshajisave. Kwa hiyo joto la hapa ndio ita control la hapa. Ili joto linasoma ndani ya mashine na hapa inasoma ndani ya mashine. Hasa mfano wewe umefika siku ya 18, unataka useti joto na unyevu, imefika siku ya 18. Unachokifanya kwenye hii controller, utakandamiza seti, itakuja 37.8 TT. Utashusha mpaka 37. Wengine wanaogopa, basi tunasemaga basi weka hata 30 na ngapi? Na 5. Sio mbaya. 37.5. Kisha utabonya enter, ambapo enter itakuja 60 HH, ambako hapa unatakiwa upandishe mpaka 70. 70. Sawa. Kisha utabonya enter, utakandamiza, itakuwa imeshajisave. Lakini sasa watu wengine utaona bwana, mbona nimeseti 60 na hapa haifiki 60? Ukiona haifiki 60, zibeni matundu. Matundu ni mengi, yanapitisha hewa ndani ya mashine. Mashine nyingi watu wametoboa matundu makubwa makubwa, wengine wameweka hadi tundu juu ya feni. Kwa hiyo zibeni matundu ili unyevu uwe wa kutosha ndani ya incubator. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuseti hii controller yetu. Kwa hiyo controller yetu ndio kama hivi, hivi ndio namna ya kuseti. Kwa hiyo ukitaka labda igeuze mayai, utakandamiza hii hapa, utakandamiza hii hapa, huu mshale huu. Ukikandamiza huu mshale wa kwenda juu, either up au down, ndio itageuza mayai. Kwa ngoja nikuonyeshe, nikandamiza hapa, utaona usiachie, utakandamiza. Kama hapo umeona down imewaka, hii hapa down, hiyo hapo down imewaka. Nikiachia down inazima. Tena ukikandamiza down tena inawaka. Kwa hiyo hapo ndio utajua mashine yangu inageuza au haigeuzi. Kwa hiyo ndio itakusaidia inageuza. Hii hapa ni kwa ajili ya alarm. Kwa ajili ya alarm. Pia inasaidia nayo kugeuza kwa up. Inageuza up kama ukiwa umekandamiza, kama hapo unaona nikiachia inazima. Ukibonya hivi inaruhusu kugeuza mayai. Lakini wakati alarm ikiwa inagonga kengele, ukibonya tu mara moja hapa, alarm itazima, itapiga kelele. Kwa hiyo hii ndio controller yetu nzuri sana, na ukitaka uweke huku vitu uviunganishe, mfano kama hii common, mfano ngoja hapa nisogeze ione vizuri. Ukitaka ufunge feni unafunga kwenye 16 na 15. Ukitaka ufunge nini? Weight ni unyevu, unafunga kwenye kumi na kumi na hapa ionyeshi vizuri, oh my god, okay. Inafunga kwenye 19 na 15. Sawa. Ukitaka ufunge bulb unafunga kwenye 10 na ngapi? 20 na 15. Sawa. Ukitaka ufunge heater sasa ndo unafunga kwenye 21 na 23. Heater 1. Heater 2 utafunga kwenye 23 na 24. Sawa. Okay. Hivi vitu vingine hivi havina shida. Lakini kwenye mota sasa Ile switch ya left utachukua kwenye left, utaweka kwenye left. Switch ya right utaweka waya umekuja right, nani right, alafu ile ya common inatoka kule kwenye mota juu kule, ndio unakuja unaunganisha hapa kwenye common. Kwa hiyo hapa utaunganisha waya wa 1, 2, 3, 4. Nyaya 4 zinatakiwa ziunganishwe hapa kwenye common. Hii ni kwamba waya wa feni mmoja utakuja hapa, waya wa mota mmoja utakuja hapa, waya wa unyevu mmoja utakuja hapa, waya wa balbu mmoja utakuja hapa. Ambako balbu, switch ya balbu ni hii hapa, ambayo hii balbu itakuwa ndani ya mashine ambayo utakuwa unatumia kwa nini? Kuwasha na kuzima. Kwa hiyo ndio hii control yetu namna ya kuseti. Karibu sana Africana Poultry Farm. Tunafundisha namna ya kutengeneza incubator mbalimbali, tunatoa elimu kwenye YouTube channel kama hivi. Kwa hiyo ukipenda video zetu usisahau kusubscribe channel yetu. Tunakuomba subscribe channel yetu ili utupe hali ya kuendelea kutengeneza video nyingine zaidi na zaidi na zaidi. Pia ukipenda video zetu, ukijifunza kitu kupitia video zetu, usisahau kushare. Share video hii kwa watu mbalimbali wajifunze zaidi, wajifunze zaidi kama wewe ulivyojifunza, basi na wengine wajifunze zaidi. Pia kitu cha muhimu, usisahau kucomment. Comment kwenye hii chini ya hii video, useme kitu gani umejifunza, kitu gani umekipenda kutoka katika channel yetu, na pia kitu gani ungependa ujifunze zaidi katika channel yetu. Sisi tutachukua comment yako, tutaifanyia kazi, tutaitoa hiyo video ambayo umependelea ujifunze, na sisi tutakufundisha. Tunapenda sana, karibuni sana Africana Poultry Farm. Asanteni.
Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi usisahau kulike, kusubscribe na kubonya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia comment na kushare video zetu.